Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Festo Richard Sanga. Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ningependa kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametekeleza falsafa za 4R, kwa maana ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi upya. Halikadhalika, Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, safari hii serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga fedha zote kwa ajili ya kuendesha uchaguzi wetu, jambo ambalo ni la kihistoria na litapelekea kwenda kulinda maslahi mapana ya taifa letu katika uchaguzi. Mheshimiwa Spika, vivyo hivyo napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kusaini zile sheria ambazo bunge lako tukufu tulipitisha zinazosimamia masuala ya uchaguzi pamoja na vyama vya siasa. Na hapa hapa nimpongeze sana menta wangu, dada yetu mkubwa Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuratibu zoezi zima hili kuanzia majadiliano ndani ya vyama vya siasa hadi mchakato mzima wa kupitisha sheria hizi na mpaka sasa zimesainiwa. Aidha, Mheshimiwa Spika, katika eneo hili la uchaguzi ningependa kuishauri serikali mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, ili kulinda nyaraka zetu za uchaguzi, ni vyema serikali iweke mkakati thabiti wa kuhakikisha kwamba mpiga chapa mkuu wa serikali ndiyo atakayechapa nyaraka zote zitakazohusu uchaguzi wa nchi yetu. Jambo la pili, ili mpiga chapa mkuu wa serikali aweze kutekeleza jukumu la kuchapa nyaraka za uchaguzi, ipo mashine ambayo mpiga chapa mkuu wa serikali anahitaji. Hivyo ningependa kuishauri serikali iweke jitihada za makusudi kabisa kuhakikisha mpiga chapa mkuu wa serikali anapata mashine hiyo ili aweze kutekeleza majukumu haya, na hata pale ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itaamua kuchapa nyaraka zote za uchaguzi chini ya ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali, basi wataweza kufanya hivyo, hususan kwa kuzingatia kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na ni muhimu kujihakikishia ulinzi na usalama wa nyaraka zetu za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho katika eneo hili la uchaguzi ni kwamba kwa kuwa sasa hivi sheria ya vyama vya siasa imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sheria hii inaelekeza vyama vya siasa vianzishe madawati ya jinsia, basi nitumie fursa hii kuiomba sana Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa ihakikishe kwamba vyama vya siasa sasa vinakwenda kuanzisha madawati haya ya kijinsia pamoja na kuweka tarehe ya mpaka ifikapo muda fulani madawati haya yawe yanafanya kazi, na hii ni muhimu sana kwa kuzingatia tunakwenda kwenye michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo ningependa kuchangia katika bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu ni eneo zima la TASAF. Napenda kuipongeza sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika ya kutekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini kwa maana ya TASAF. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi kubwa ambayo inafanyika, napenda kuishauri serikali kwamba iweke jitihada za makusudi kabisa ya kufanya tathmini ya kuhakikisha ya kwamba kaya ambazo zimesajiliwa kunufaika na mpango wa TASAF iwe ni kaya ambazo zinastahili kunufaika, lakini vivyo hivyo zile kaya ambazo bado hazijasajiliwa basi mpango wa haraka ufanyike ili ziweze kusajiliwa. Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu pale kwenye wilaya yetu ya Bukoba mjini tuna takribani kaya 5,000 ambazo zinapaswa ziwekwe kwenye mpango wa TASAF, lakini mpaka hivi sasa ni kaya 3,081 ambazo zimesajiliwa na tayari zinanufaika na mpango huu wa TASAF. Hivyo tuna kaya 1919 ambazo bado hazijaingizwa kwenye utaratibu huu wa kunufaika na TASAF, na asilimia 62 kati ya hizo ni kaya ambazo hazikusajiliwa katika awamu zote zilizopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ili tuendane na kasi na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuinua kaya hizi maskini, niombe sana serikali itakapofika wakati wa kufanya mchakato huu wa kupitia na kuuisha na kusajili hizi kaya maskini, basi pale Bukoba mjini hizi kaya zetu 1919 ziweze kuangaliwa kwa jicho la kipekee. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naendelea kuipongeza sana Ofisi ya Waziri Mkuu kiongozwa na yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, dada yangu menta wangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, pamoja na manaibu waziri na ofisi zote zilizo chini ya wizara hii kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kufanya ya kuratibu masuala mazima ya serikali, lakini ya kuratibu masuala mazima ambayo yanahusiana katika haya maeneo tuliyochangia. Na nataraji kutokana na jitihada kubwa iliyowekwa na bajeti zilizofanyika, watahakikisha ya kwamba ile bajeti ambayo imetengwa kwa ajili ya elimu kwa umma kwenye masuala ya uchaguzi basi itatumika pia kuhakikisha inatolewa hamasa kwa wanawake kuweza kujitokeza kwa wingi kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hali kadhalika na uchaguzi mkuu mwakani, lakini pia kutoa heshima kwa vijana na wanawake waweze kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili watumie haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wao, viongozi bora, na bila ya kusahau Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa fursa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Festo Richard Sanga, atafuatiwa na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Mheshimiwa Mwanaisha Ngazi Ulenge ajiandae.